Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mkoani kimewataka wanafunzi kusoma kwa bidii ili kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao ya taifa inayotarajiwa kuanza siku za hivi karibuni. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mkoani Ali Juma Nassor wakati akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi vyakula mbalimbali ambavyo vimetolewa na mbunge na mwakilishi wa jimbo la Chambani ili kusaidia kambi za wanafunzi wanaojiandaa na mitihani yao ya taifa.
Tuchangamke, kila mmoja kwa nafasi yake, kuona namna gani tunapiga hatua mbele zaidi, ili tuone sasa zile nafasi bora na shule bora za Zanzibar tuone kwa asilimia kubwa zinatoka Pemba na hususan ndani ya wilaya yetu ya Mkoani. Maana bado kiwilaya, kichukua wilaya ya Mkoani na wilaya Chake Chake, tunasema bado wenzetu wako mbele kidogo. Kwa hiyo lazima na sisi wilaya ya Mkoani tuhakikishe tunapambana kuona namna gani na sisi tunanyanyuka kuwa wa mwanzo katika Pemba hii, wilaya nne zilizoko Pemba, basi tuone wilaya ya Mkoani ndio wilaya ya mwanzo kwa kupasisha wanafunzi walio wengi.
Aidha, mwenyekiti huyo amewaasa wanafunzi hao kuachana na matumizi mabaya ya mitandao ambayo yataweza kuharibia kwenye masomo yao na mustakabali wa maisha yao.
Keza, familia inakushinda, unakuwa mzigo kwa wazee, mzigo kwa serikali. Kwa hiyo nikuombeni sana wanafunzi.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa kamati ya skuli hiyo pamoja na matawi ya jimbo wamesema lengo kuu la misaada hiyo ni kuwapa hamasa wanafunzi ili kuepukana na matokeo mabaya kwenye masomo yao na kuwa mfano mzuri wa kuigwa kwa skuli nyinginezo kisiwani Pemba.
Pokea ufadhili huu na msaada huu kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu ambao tayari wamo ndani ya kambi ya kujiandaa kwa ajili ya mitihani yao ya taifa ambayo inaanza tu mwezi wa 10 tarehe 15 wa mwezi wa 12 mwaka huu. Lengo na madhumuni ni kwamba ni kufanya vizuri kwa wanafunzi wetu. Na target yetu ya jimbo la Chambani ni kuondosha zero. Ni kuondosha zero, ni kusema kwamba hakuna mwanafunzi ambaye ataondoka pale hana kitu. Wanafunzi wote tunataka waondoke pale wakiwa na kitu. Sasa katika mipango yetu tuliopanga na msaada huu utatupiga hatua kubwa ya kuondosha zero ndani ya jimbo la Chambani.
Target yetu tunataka tukitajwa kwa Zanzibar skuli zilizofanya vizuri zaidi basi iwe miongoni mwa skuli zilizo katika jimbo letu la Chambani. Lakini tutoke katika sekta zile ambazo tukitajwa skuli zilizofanya vibaya katika skuli zetu za jimbo la Chambani isitajwe hata moja.
Walimu wanapokuwa kule mashule wanakuwa kama vile ni wazazi, wanauongoza nyinyi, wana direct nyinyi. Kwa hiyo tunawaomba mtumie muda wenu mwingi kwa ajili ya kufanya kile ambacho mmeendea kule skuli.
Msaada huo wa vitu mbalimbali ikiwemo mchele, sukari, maharage na mafuta ya kula umeharimu jumla shilingi milioni 2,800,000 fedha taslimu za Kitanzania, ikiwa lengo kuu ni kusaidia kambi kwa wanafunzi hao. Nikiripoti kutoka hapa Chambani, mkoa wa Kusini Pemba, Suleiman Saidi Ali, Jicho Letu.